Kumbuka ni ndani ya Legeno TV tukileta show.
Na lazima iwaweze.
Hapa kwenye studio tuko na swali ambayo inaenda hivi. Prezo wa Kenya ama president wa Kenya ni nani? A. Uhuru, B. Raila Odinga.
Kabit kako plain na kajongeze wazeze. Shika zigo kwa mabrana ukaze. Ili mwenye hana, ili mwenye hana, ili mwenye hana.
Right kabisa ndani ya Legeno TV. Kumbuka leo, siku ya leo tunakuletea show kabisa. Kabla tuingie katika kitengo cha patanisho, kuna swali ambayo tumekuuliza ambaye ni president wa Kenya. Kuna swali ambayo tumetumiwa hapa. Kumbuka baada ya kitengo cha patanisho tunakuzawadi na shilingi 10,000 pesa taslim. Tunakupigia simu papo hapo, usibanduke. Mpenzi mtazamaji ndani ya Legeno TV. Kumbuka unaweza tupata kwenye mtandao ya YouTube live, Kiplegenek Boys, na uweze kusubscribe mahali pale.
Zile za gai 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 gai. Legeza, legeza,
Right kabisa, right kabisa. Na hapo mpenzi mtazamaji, tunaingia katika kitengo cha patanisho kama kawaida. Nakuwa na kitengo cha patanisho kwa maana muda unasonga songa. Kumbuka hapa kuna rafa ambazo zinamimina hapa katika ndani ya stesheni. Kuna marafa mingi ambazo zinashuka hapa. Ben Kuto. Tunafuata rafa mingi katika mtandao wa Facebook. Kumbuka unaweza tupata kwenye mtandao wa Facebook, Team Kiplegenek Boys. Au tupate mapicha zetu uweze kucomment, uweze kukusomea hapa. Pia ukiingia mahali pale uweke namba yako ya simu na yule ambaye ungependa kupatanishwa nayo ndani ya Legeno TV. Kumbuka unaweza tupata kwenye mtandao wa YouTube live, Kiplegenek Boy.
Coco Juma. Kohire, kohire. Wamlambe. Kohire, kohire. Wamlambez. Wamnyonye. Kohire, kohire.
Kutoka Total, Anzi Chebet kutoka Nairobi, ama Yan Sinai kutoka Mombasa, Kimngeno Ngeno kutoka Qatar tu anatupata loud and clear hapa Qatar.
Miracle baby mu spin na mayang. Na mayang. Kani dem mu pin na mayang. Na mayang. Aki home nashikisha na mayang. Na mayang. Zikishika nina drive na mayang. Na mayang. Kawamini enda ulize bora yang. Bora yang. Anajua mu spin na mayang.
Mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati tunaona masaa zetu ambazo zinasonga hapa kwenye studio. Kumbuka uko ndani ya Legeno TV, tupate kwenye mtandao wa YouTube live, Kiplegenek Boys mahali pale. Ingia pale kwenye Facebook, uweze kututafuta mahali pale Kiplegenek Boys, uweze kuacha comment yako mahali pale. Kumbuka tunaingia moja kwa moja hadi katika kitengo cha patanisho. Kuna rafa hapa zinashuka, Bwana Ben Kuto. Naona rafa hapa zinamimina kwenye studio, lakini tumeweza kuchagua moja ambaye angependa kupatanishwa. Naona namba yake ametutumia hapa, amesema alikosana na mke wake sijui miezi kadhaa zilizopita. Ametupatia namba zake mahali pale. Namba, amesema, Ben Kuto amesema alikosana na mke wake na tunaona ametuma arafa hapa na yeye ndio ambaye tumeweza kuchagua siku ya leo ili tuweze kupatanisha, tuone kama wataweza kurudiana, wawe familia, wawe kitu kimoja. Kumbuka lengo letu hapa kwenye studio la Legeno TV ni kupatanisha wale waliokosana ili waweze kurudiana, wawe kifamilia, wawe kitu kimoja. Na namba zake hapa tumepewa, Ben Kuto.
Yes.
Naona namba hapa, acha tumjaribu. Naitwa Bwana Dennis, baada ya ngoma hiyo kutoweka Diamond mahali pale, wacha tutafute. Wacha tumtafute namba yake mahali pale ametupatia, wacha tujaribu tuone kama anaweza chukua simu zetu.
Ndo maandiko anavyosema
Okay.
Tunakupata.
Yes, Bwana Dennis, tunakupata.
Ongea.
Unasema aje mkubwa?
Tunakupigia kutoka Legeno TV. Naitwa Kiplegenek Boys hapa tukiwa na mwenzangu Ben Kutobola. Kuna ujumbe ambao umetutumia hapa ndani ya Legeno TV. Umetueleza kwamba mliweza kukosana na mke wako. Na ni nini hasa ilitokea, Bwana Dennis? Unaweza tueleza kidogo kwa maana Ili tuweze kuokoa wakati. Naweza tueleza tu kwa ufupi ili tuweze kuwapatia tuone kama mnaweza rudiana.
Yeah. Sasa mke wangu tulikosania tu mambo ya nyumba kidogo kidogo hivi tu.
Nyumba yako?
Ndiyo nyumba yangu. Sasa mke wangu, mimi kutoka kazini jioni nimechoka. Sasa napata mke wangu amepika ugali kidogo.
Ugali.
Oh, Bwana Dennis.
Ndio. Ndio.
Kumbe ni ugali inaweza kukosesha mtu.
Ndio bwana, unajua mimi ni mtu wa mjengo, nafanya mjengo.
Oh, uko maeneo gani Bwana Dennis?
Mimi niko maeneo za Kiserian, na unajua pahali inaitwa Kiserian?
Kwa ufupi.
Sehemu za Narok huko. Sasa mimi nafanya mjengo. Sasa mimi kufika jioni,
Yes, Bwana Dennis.
napata mke wangu amepika kidogo. Sasa nikamuuliza, akaniambia unga tulikuwa tunaomba haikutosha, na mimi nilikuwa nimemwachia pesa ya unga nikienda asubuhi.
Unga, oh. Kumbe sasa ndio shida ambayo iliweza kuwakosesha.
Na hiyo tu ndio shida, hiyo ugali hiyo.
Bwana Dennis, una miaka ngapi?
Yeah.
Una miaka ngapi sasa hivi?
Niko na miaka 28.
Na mke wako?
Ako na miaka 26.
Na mpaka sasa mko na watoto?
Yeah, tuko na watoto wawili.
Okay. Na tunapoongea sasa hivi hao watoto wako wapi?
Alienda nao, sijui nasikia ako kwao, alienda nao nyumbani kwao.
Na huwa mnaongea naye?
Hata juzi tuliongea naye.
Juzi ndio mliongea naye siku ya mwisho?
Tuliongea naye akaniambia nimtumie fare, nimemtumia fare, hakuji. Mara ya tatu nikituma fare hakuji.
So Bwana Dennis, lengo lako ili ututumie ujumbe hapa kwa studio, ungependa huyu bibi yako arudi ama akupatie watoto?
Yeah, nilikuwa nataka kujua maamuzi yake kama anarudi ama nijipange. Unajua?
Okay, Bwana Dennis. So shikilia hapo Bwana Dennis. Tuone, usikate simu, shikilia hapo.
Sawa.
Tuone kama anaweza chukua.
Motherfucker mzungu Sara. Thank you my baby, you love me, you support me, I love you too. Shout out to my nigga Joso Mipango ya Bulanti Chopa, I got love for you. Nyama mkali buda na mchachamo. Mwambie tunapita
Acha tumjaribu hapa Bi Faith. Tuone.
Hello?
Hello.
Yeah?
Bi Faith. Hello.
Faith. Faith.
Yeah. Dennis. Au bado uko kwa line?
Niko.
Okay. Hapa tumeweza kumtafuta ule mwanamke wako. Na naona yuko hapa kwa line. Bi Faith.
Yes.
Yes, habari gani?
Nzuri.
Hapa naitwa Legeno hapa kutoka kwa studio. Tukiwa na mwenzangu Ben Kutobola.
Yes.
Na kuna jamaa ametutumia ujumbe hapa kwa studio.
Yes.
Anatuambia kwamba mliweza kukosana naye baada ya miezi kadhaa. Unamfahamu huyu jamaa anaitwa Bwana Dennis?
Yeah, namfahamu.
Okay, ni nani kwako?
Ni mume wangu.
Ni mume wako?
Yeah.
Okay, mliweza kukosana lini Bwana Bi Faith?
Tulianza kukosana na yeye kwa sababu ya akifika tu nimekaa nimepika ugali kadogo, anasema haiwezi nitosha, asiongeze ingine, pika ingine. Ni akifika nikipika chapo anakalia chapati kwenye jikoni. Siku moja akaungua tu akanilaumu.
Bwana Dennis.
Yes.
Mke wako yuko hapa kwa laini. Mnaweza zungumza naye?
Ako wapi?
Ako kwa laini.
Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri.
Ulisema aje za ukuji?
Nikuje wapi? Si kwenye uliungua huko Rivers, alafu nani alikwambia ukalie chapati?
Achana na mambo ya chapati, wewe unakuja ama ukuji?
Sikuji leo, ukipikiwa ugali kadogo unasema ushibi, hata ukipikiwa kubwa unasema tena ushibi. Sasa unataka nikupikie ninakaa aje?
Sasa wewe nakuachia pesa za unga, unakula pesa kangumu, kufika jioni umeomba unga ya bakuli moja unanipikia ugali Sasa itakuwaje hivyo?
Sasa unanipea 20, unanipea 20, unasema ni gari mboga, labda unga, mara chumvi.
Hiyo ni maisha gani?
Sasa 20 inatosha nini?
Ati 20 ama 200, sinakupea 200 kila siku.
20, 20, wacha kuruka kwa sababu kuna redio.
Wewe mama,
Wewe mzee, mi siwezi rudi tena hapo, ng'ang'ana na hali yako. Mara watoto unawachapa, haujui hata bei ya mango ya watoto. Wewe ni mzee aina gani? Siwezi rudi,
wewe huwezi rudi.
Bwana Dennis.
siwezi rudi. Tafuta mwingine mwenye utakuwa ukimpea mbao kila siku asubuhi, ati ndo lunch na ni breakfast. Sasa hiyo ni nini?
Wewe mwanamke unakunywa pombe ama nini?
Longi yako yenyewe umepiga kraka nayo unaniambia nini? Siwezi rudi. Endelea kupiga kraka longi, endelea kupiga kraka bangi.
Bwana Dennis. Bwana Dennis.
Wewe mama,
Na wewe ni shenzi sana.
We, Bwana Dennis.
unanitusi?
Bwana Dennis.
Siwezi rudi.
Yes, mkubwa.
We, sikizeni, sikizeni.
Eh?
We, msilete mabishano hapa nini katika ndani ya studio. Kumbuka we Bwana Dennis.
Sema sema.
We umetutumia ujumbe hapa, ungependa kuomba msamaha, si ndio?
Ndio, si naomba mkubwa sasa anakataa, anasema ananitusi.
Ah, we nyenyekea bibi yako bwana, huyo atarudi bwana.
Pembeleza, pembeleza Bwana Dennis.
Nani yani?
Bembeleza mke wako.
Naona pembeleza mtu hata anakunywa tumbako, anakunywa pombe. Huyu ni mama aina gani?
Wewe mwenyewe ndio unakunywa tumbako. Si unanitumaga nikuletee tumbako?
We, kumbe
Unanitumaga, si unanitumaga nikuletee tumbako?
Wewe ngoja ngoja tumalize na wewe huyo. Wewe mtu wa studio.
Yes.
Sasa unasikia?
eh.
Endelea kukunywa tumbako hapo.
We, kumbe mnatumia tobacco wote?
Huyo mjinga anatumia tumbako na siwezi rudi.
Inaitwaje kikweni?
Siwezi rudi.
Inaitwaje kikweni hiyo tobacco?
Nani anakaa na mtu anakunywa tumbako?
We,
Mara anakunywa bangi.
Bwana Dennis.
Yes.
Sasa tumeona uombe msamaha bwana. Huyo ni mke wako.
Nyenyekea, nyenyekea Bwana Dennis.
Unasikia vile anasema, najua saa hii amelewa, anakunywa hata kiraiko saa hii najua. Wewe ndio mwanamke unaweza ishi naye.
Wewe mzee, wewe umewahi kuona nikikunywa tumbako?
Dennis, Dennis.
We, Bwana Dennis.
Nikipea pesa nikinunua tumbako na pombe, alafu ananiambia nini?
Venye unaongea hivyo unakunywa tumbako ni wewe ndio unakunywa tumbako.
Huyu ni mtu anavuta kiraiko.
Imagine mke wangu anavuta kiraiko ile ile kiraiko mbaya.
Yeye mwenyewe ndo anakunywa kiraiko, then anakuja akifunga maji kwa barabara, alafu sasa anakuja kuwatangazia na ni yeye mwenyewe.
We, kumbuka.
Umepita Robert?
We, Bwana Dennis.
Okay, sawa.
Bwana Dennis.
Sasa nisaidiaje mkubwa juu huyu unaweza mkupata kwa simu saa hii.
Kumbuka we, sikizeni, sikizeni kwanza, sikizeni kwanza.
Hebu gonga tuone, hebu gonga.
Bwana Dennis.
Muda.
Yes.
Kumbuka ya kwamba watu takriban milioni 3 wanawapata kwenye line saa hizi. We, Bwana Dennis.
Ndio.
We omba msamaha bwana, omba msamaha kwa maana tunaona muda iko nasi.
Sasa mimi bwana, sasa mimi unasikia nimeomba msamaha na unasikia vile anasema.
Omba msamaha.
Sasa ukiniomba msamaha akipiga magoti hakuna mtu mwenye anakunywa tumbako alafu sasa anakuja kusema ni mimi ndo nakunywa. Hata leo mwenyewe anapiga kraka, anakuja akifunga maji kwa barabara, anabebwa na watoto.
So we hiyo kupishana sasa hiyo tutakata kwa laini, tutawakata kwa laini sasa hivi. We Bwana Dennis,
Yes.
omba msamaha bibi yako ama tukuondoe kwa laini.
Niondoe kwani sawa.
We Bi Faith,
Ndio mkubwa.
Yes?
unasemaje? Kwa maana huyu jamaa ametutumia ujumbe hapa ndani ya Legeno TV
Eh?
na amenyenyekea kwamba na amesema kwamba angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana, mulee watoto mkiwa nyinyi wawili, kwa maana ni nyinyi wawili mliweza kuzaa watoto.
Siwezi sikia msamaha yake. Yeye mwenyewe ni mlafi sana.
Bi Faith, sikiza.
Akitaka ugali wa watoto mara uji yenye nilibakisha watoto mara anakunywa.
Sikiza Bi Faith.
Ugali wa watoto anakula.
Sikiza Bi Faith.
Siwezi msamehea.
We sikiza Bwana Faith. Bi Faith.
Yes.
Sikiza, kila mtu hukosea na kila mtu asamehewa. Hata kama huyu jamaa alikosea.
Eh?
Hebu tuambie maneno yako ya mwisho kwa maana tunaona muda iko nasi.
Mwambie. Yes.
Siwezi msamehea. Kama anataka kumsamehea nipate kwa laini yangu, si ati anipigie sijui kwa redio. Anipigie mimi mwenyewe.
Dennis. Dennis. Bwana Dennis.
Yes.
Utupatie uamuzi wako. Utupatie uamuzi wako kwa maana tunaona muda iko nasi.
Sasa kama amekataa mkubwa, wacha akae. Dunia hii mambo sio lazima, unaona? Mimi nilikuwa nataka nijue msimamo wake.
Yeah. We.
Na nimesikia sasa, sijui sasa ama mmeongeaje na yeye. Unajua nyinyi watu wa radio ya.
We, Bwana Dennis.
Yes.
Sisi tuko hapa kupatanisha, sio kuoa wanawake bana. Hiyo namba yako umetutumia tuweze kukupigia na tukapigia ukisikiza hapa kwa ndani ya stesheni.
Na mbona uongelee hiyo vizuri? Nasikia ni kama umemtaka umuoe mkae naye muongee. Mimi sitaki maneno yenu tena.
Unasikia vile anaongea?
Oh.
Anaongea ni kama hata anavuta bangi hata saa hii.
Wait, wait.
Hiyo ni mzee sasa, mnakaa na msichana ya nani?
Be Faith.
Sasa wengine lakini si mimi.
Be Faith.
Be Faith.
Mwenye anakuambia kusikia huyo ndo mzee.
Be Faith, Be Faith. Sikiza. Sikiza Be Faith.
Faith, Faith.
Be Faith.
Nawapata.
Na huyu na wazazi wenu wanajua kuhusu hii mambo?
Ati?
Wazazi wenu wanajua kuhusu hii mambo?
Wazazi wake wanajua, lakini hata wazazi wake wanakaa tu kama huyo mtu.
So Be Faith.
Yes?
Mpaka huyo jamaa aje nyumbani aweze kuongea, kwa maana hapa ndani ya station ya Legeno TV kimegonga mwamba.
Mimi siwezi msamehea juu anaendaga hata kwetu akiwa amelewa.
So Bwana Dennis. Bwana Dennis.
Yes.
Nataka ufanye hivi. Nataka uende mpaka kwao kwa wazazi wake. Uende muongee nao, kwa maana tumeona huyu mwanamke sio mwanamke ambaye hawezi rudi. Huyu atarudi. So uende uongee na wazazi wake. Baada ya mashauri kutoka ndani ya Legeno TV.
Sawa sawa.
Sawa sawa. So Bwana Ben, hapa tunaona siku ya leo patanisho kimegonga mwamba, kimegonga mwamba. So inabidi warejee nyumbani waweze kuongea na wazazi kwa maana kimetushinda hapa. So kuna swali ambayo tulikuwa tumeuliza hapa ndani ya station. Ulikuwa umeulizwa aje Bwana Ben Kuto?
President wa Kenya ni nani? Kama unajua president wa Kenya ni nani? A. Uhuru Muigai Kenyatta ama B. Raila Odinga.
Naona hapa Ben Kuto. Kuna namba ambayo nimeshapewa hapa kwenye studio. Kuna nambari ambayo nimepewa hapa kwenye studio ambayo ni mshindi wa siku ya leo wa pesa 10,000 pesa taslim. Amejibu hilo swali. Amechuma, ametuma, ameandika hapo chini tu M Kenyatta. Kile ni Muigai Kenyatta. Yeye ndio mshindi wetu wa shilingi 10,000. Namba yake ni 0713 sikishia na 997. Nashukuru sana. Kumbuka baada